Tuna ofisi kadhaa. Niliingia kwenye ofisi yetu moja, nikakuta kuna mtu pale reception anauliza maswali mbalimbali. Alipogeuka akaniona, ghafla na sura yake ikabadilika, akaanza kukimbia, anatafuta mahali pa kupita. Wakamuuliza una shida gani? Amekazana siku, huyu huyu huyu. Mimi nikapita na shughuli zangu. Kitu gani ninachotaka kukwambia? Sikia, sikuwa na sababu ya kwanza kugombana naye pale kwa ajili ya nini? Usianzishe vita ambayo Mungu hajasema anzisha. Kwa sababu kuna vita nyingine ni ya kukuchelewesha tu. Biblia inasema Yesu walitaka kumpiga kwa mawe, akakwepa. Sio kila vita alikuwa anapigana nayo, ingawa alikuwa na uwezo wa kupigana. Kuna nyingine inakuja kukuchelewesha tu. Wengine hawajasikia ninachosema. Wakina Paulo na Sila, unajua ni kwa nini walienda jela? Kwa sababu walikemea pepo wakati walitakiwa kwenda kwenye maombi ya kawaida. Na wengine hawajasikia ninachosema. Walikuwa wanaenda kwenye kikundi cha maombi kuomba, pepo likatokea hapo, wakalikasirikia, wakakemea, likatoka. Lakini maombi tena yalikufa, kikundi kikafa, hawakuendelea tena pale, wakakamata wakawekwa ndani. Kanisa likaanza kuomba kwa juhudi kwa ajili yao ili kuweza kuwasaidia wao kule ndani, wakaanza kuomba kabisa ili waweze kutoka. Haleluya. Tunapokuaga kwenye kongamano kule Dodoma, nawaambiaga wenzangu mara kwa mara, keep focused, keep focused. Tujue kitu Mungu alichotuleta hapa. Shetani atataka kuingiza kila agenda anayotaka. Keep focused, ili asitunyang'anye ule muda ambao Mungu ametupa. Na tunaonaga Mungu anafanya vitu vingi vikubwa na tunanyamaza. Unasema kwa nini? Kwa sababu uwe na uhakika mwaka ujao watu hawatakuja kuomba, watakuja kufuata miujiza iliyoko pale. Na pale ni agenda za kuombea kitaifa. Tunataka kutenga muda katikati ya kuomba huko, watu wanakutana na Mungu. Mzee Zakaria alipoenda kushika zamu yake, muujiza wake wa kupata mtoto ndipo ulipotokea. Fikiria atoke hapo nje, unaelewa kwa nini Mungu alimfunga mdomo? Angeeleza ushuhuda wa kitu alichokutana nacho saa hii huko ndani. Maana hicho alikuja kusema baada ya ndugu kupona, kuzaliwa. Uwe na uhakika hiyo zamu ya makuhani kila mtu angekuwa anataka kushika zamu. Kila mtu angetaka kushika zamu. Lakini hakushika zamu kwa sababu alikuwa anataka kutafuta mtoto kule ndani. Alishika zamu kwa sababu alienda kufanya kitu Mungu alichomuitia. Na alipofika kule Mungu akakutana na mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Ni muhimu sana, ni muhimu sana uweze kuelewa hili. Mahusiano yako na Mungu kifursa ni muhimu sana kuliko kujua namna ya kupigana vita wakati Mungu hayuko upande wako.